Baraza la mawaziri nchini Uganda limeidhinisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kutumika nchini humo mbali na Kiingereza, ikiwa ni mkondo ambao mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yamekuwa yakishinikiza. Baraza la mawaziri katika maamuzi yake limekubali kutekelezwa kwa mapendekezo ya azimio la 21 wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyoidhinisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kutumika kanda hii. Na sasa itakuwa ni lazima kwa shule za upili na msingi kufunza lugha ya Kiswahili nchini Uganda. Lugha ya Kiswahili nchini Uganda kwa muda mrefu imekuwa haitumiki na raia wengi nchini Uganda. Tofauti na hali ilivyo katika mataifa jirani ya Kenya, Tanzania, Burundi na hata DRC. Kutokana na kile raia wengi wamekuwa wakihusisha lugha hiyo na maafisa wa usalama ambao miaka ya zamani walitumia lugha hiyo kuwanyanyasa raia, hatua iliyochangia raia kuogopa lugha adhimu ya Kiswahili. Hatua hii ya Uganda inajiri siku moja tu kabla ya dunia kuadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili Julai 7, siku iliyotambuliwa baada ya Umoja Mataifa kutambua lugha ya Kiswahili.